Asante sana msikilizaji wangu, na washukuru nyote sana kwa sababu ya kufuatilia channel yangu ya YouTube Muhimi Jeremiah. Ukienda pale YouTube utanipata pale na tutaweza kuelimishana kuhusu mawaidha ya maisha haya na maisha katika ndoa. So ninakushukuru sana msikilizaji wangu. Siku ya leo nataka tuzungumzie jambo moja ambalo ni jambo ambalo katika maisha tunayoishi lazima tutakumbana nayo, na ni swala la fedha. Tunapozungumzia kuhusu elimu ya fedha, fedha haziwezi zikatosha katika maisha tunayoishi. Na tunapoangalia mambo ya fedha tunapata ya kwamba kila mtu anataka kuwa na fedha, na hakuna fedha nyingi na fedha kidogo, zote zinatoshana kulingana na kila mmoja kile ambacho anachopata. Ya kupasa wewe uishi maisha kulingana na kile ambacho kipato chako cha fedha unazozipata. Unapata ya kwamba fedha inahitaji kitu kinaitwa discipline. Lazima uweze kuexercise discipline tunapozungumzia masuala ya fedha. Na fedha ni kitu ambacho wewe mwenyewe lazima uweze, wakati mwingine unapanga, unakuwa na budget yako ya kuweza kukufanyikisha katika maisha ili uweze kupata ufikia uhuru wa kifedha katika maisha haya tunayoishi. Na kuna mambo ambayo lazima uyazingatie kama utakuja kuwa na kupata kuwa na fedha. Unapotumia fedha zako, ikuwe umeajiriwa, ukuwe unafanya bahali pengine unapata pesa, fedha inahitaji discipline. So inakubidi wewe ujue ya kwamba hii elimu ya fedha hakuna mahali ambapo utakapoenda shule kuweza kusomeshwa mambo ya fedha, lakini fedha itabidi ya kwamba utafute hiyo hekima. Tunapoenda primary school, secondary school, hatutafundishwa sana kuhusu kutumia fedha. So hiyo elimu hautaipata mahali wakati ambapo tunaenda shule primary, secondary, hautapata elimu hiyo ya fedha. Lakini wakati ambapo unachukua jukumu ya kuweza kujifunza jinsi ya kutumia fedha zako, ndipo utapata ya kwamba fedha zako zinakutosheleza kulingana na mahitaji yako. So kuna watu ambapo wakipata fedha wanaharibu yote na wanasema ya kwamba wana fedha. Kuna watu wanasema ya kwamba wewe uko na pesa mingi ndio sababu unafanya mambo makubwa. Kumbuka kuna watu ambao wako na pesa mingi na hakuna chochote wanachofanya. Kuna watu wako na pesa mingi lakini hawawezi hata wakaweka chochote. Hahitaji nabii kukuambia kwamba utakufa maskini kama unatumia hela zako zote na hakuna chochote unachoweka mahali kama akiba, utakufa maskini. Hiyo ni kitu ambacho unapaswa ujue wazi. Lakini ukipanga vizuri fedha zako na ujue ya kwamba unaweka kitu, unatumia ile sheria ya pay yourself first, utapata ya kwamba wakati ambapo unajilipa kwanza, utapata pesa ya kuweka mahali ambayo utatumia kuweza kuinvest na kufanya kitu. Lakini kama hauna hiyo sheria, utapata ya kwamba ukipata fedha zako unazitumia zote, utabaki maskini na utakufa maskini. So inahitaji tu kuweza kuwajibika katika mambo ya kifedha ili kuweza kuona ya kwamba umefanya jambo katika maisha haya, na hii fedha yako unayotafuta siku ya leo, akiba unayoiweza kuiweka leo itakusimamia hata wakati wa uzeeni. So fedha ni jambo ambalo ni jambo muhimu. Wakati ambapo unaweza kupandisha kiwango chako cha fedha, ndio utajua ya kwamba nayo mahitaji ujiinua kuweza kukutana na kiwango hicho. So hakuna pesa nyingi na hakuna pesa ndogo. Kile kitu tunachokifanya ni kuweza kuwa na discipline katika mambo ya kifedha, na unapojiangalia vizuri na kufanya mahesabu yako vizuri, utapata ya kwamba baada ya siku uko na kitu umeweka na utaweza kutaabika wakati maishani, hata wakati utakapozeeka. So jifunze tabia ya kuishi kulingana na maisha na kipato chako unachokipata, na utaona ya kwamba fedha zitakuzoea na fedha zitakuwa nyingi katika maisha yako, hautataabika. So ni jambo muhimu sana kuweza kuzingatia tunapozungumzia mambo ya fedha katika maisha tunayoishi. So ninakushukuru sana msikilizaji wangu kwa kunisikiliza, na ukiajibika katika hayo mambo utapata ya kwamba mambo yako haitaenda vibaya vile ambavyo pengine watu wengine imewaendea mrama. Nashukuru sana. Na ukienda katika channel yangu, kumbuka kusubscribe, kumbuka kuview, kumbuka kucomment, Na Bwana atawabariki. Ukienda kwa channel yangu utapata Muhimi Jeremiah na utaweza kunipata pale na tutaweza kuelimishana katika maisha haya. Asante sana. Shalom.